Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, leo nitakuchambulia maana ya jina la ILHAM na IRHAM. Jina la ILHAM ni maarufu sana na jina la IRHAM si maarufu sana, lakini nataka niweke wazi tofauti yake na nini mtazamo wa kidini juu ya majina haya. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na jina hili la ILHAM. ILHAM asili yake ni jina la Kiarabu na maana yake uvuvio wa kiroho. Yaani maana yake ni msukumo wa kiroho, na moja kwa moja msukumo huu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ushawahi kumsikia amepata ILHAM, yani kama amepata njia fulani ya kutekeleza jambo lake, njia hii ya kiroho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jina lingine ambalo linafanania na hili na IRHAM, jina hili la IRHAM maana yake ni rehema, lakini ukisema IRHAM ni amri kwamba mrehemu. Jina hili kidogo linaleta mkanganyiko katika baadhi ya itikadi za kidini na kisheria. Mara nyingi jina hili halitumiki, lakini kuna baadhi ya watu wanalitumia kutokana na mchungo wake ulivyokaa kama nilivyotaja hapo. Lakini majina haya pia, hususan jina la ILHAM, jina hili hutumika sana kwa wasichana. Hutumika sana kwa wasichana. Hata hapa Tanzania yetu ndio wengi wakina ILHAM ni wasichana, lakini jina hili linaweza kutumika hata kwa wavulana, yaani hata kwa watoto wa kiume jina hili la ILHAM linaweza kutumika, si maalum kwa jinsia moja tu. Kama jina la Aisal. Aisal ukienda maeneo ya Uarabuni wanatumia wanaume na wanawake, lakini Aisal kwa kwetu huku wengi wao sijawahi kuona Aisal wa kiume. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, jina hili la ILHAM maana yake ni uvuvio wa kiroho. Uvuvio huu wa kiroho unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, ni msukumo wa kiroho, na IRHAM ni rehema. Kwa hiyo tofauti yake majina haya mawili ndo hiyo, na tahadhari yake nimeshaitaja kwamba jina la IRHAM halitumiki sana kutokana na mkanganyiko wa kimisimamo ya kisheria, na jina la ILHAM hutumika sana, tena ni maarufu hususan kwa watoto wa kike wa Kiislamu, lakini unaweza kutumia hata kwa kijana wa kiume wa Kiislamu. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa uchambuzi huu mfupi wa jina la ILHAM na IRHAM. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa video hii fupi ambayo Ilikuwa inaelezea uchambuzi wa jina la ILHAM na IRHAM. Kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa qul lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah.